Kwenye channel yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe hapo chini, una like na kushare, au sio guys? Anyway, so hapa nataka nifanye video fupi tu. Kuna kitu kimoja nataka nielezee. Kuna kaka yangu mmoja anaishi hapa Ujerumani, lakini ni mmoja wa subscribers wangu, alikuwa amenitumia message. Kuna kitu cha muhimu amependa nikiongelee. So nimeona okay, acha nichukue muda nielezee kitu kidogo kifupi tu kidogo kwa uchache, lakini ni kitu kikubwa sana na kina maana sana. Habari za masiku, naomba sana uzungumzie watu wanaokuja Ulaya kwa mara ya kwanza, kuepuka na kuwasaidia watu mizigo wafikapo airport, ili mradi tu amvushie pasipo kujua ndani ya ule mzigo kuna nini. Hii watu wengi hawajuagi tu. Mtu akiombwa msaada na mzungu, yeye anajua yupo sawa, kumbe wamebeba vitu haramu. Yes guys. So hiki ndio kitu ambacho kakaangu huyu nitaweka hapa juu message yake, ameomba nikiongelee kwa wale watu wageni, kwa sababu kama kipindi hiki wa Tanzania wengi na watu wengi wengine ambao wanaelewa Kiswahili, naamini hii video itawasaidia. Kwa kipindi hiki watu wengi sana wamekuwa wanasafiri, wengi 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 sana, hata wengine wanatumia message, Mafranjo tupata visa, tunasafiri, Mafranjo tupata visa. Anyway, so nadhani na yeye amefahamu hilo, ndio maana au anajua kwa namna moja au nyingine, na nitaweza kumuomba nifanye naye interview siku moja kama ana idea yoyote, kwa sababu ameishi Ujerumani, sijajua kwa muda gani ameishi Ujerumani, lakini nitaweza kuongea naye, tutajua mengi zaidi kutoka kwake kama atapenda kufanya interview na mimi, lakini kama na mimi nitapata muda. Najua watu wengi sana mmeniambia muda mrefu nifanye interview na watu, mimi mwenyewe nimetaka, of course, yani toka naanza hii channel nilikuwa nataka nifanye interviews na watu, lakini ratiba zangu zinanibana sana, na kikubwa ni kwamba niko na mtoto masaa 24 nyumbani, ndio sababu nashindwa kufanya hata kufanya live video au kufanya video yote ambayo itakuwa inaenda live nakuwa nashindwa, au kurekodi nashindwa. Ukiona na rekodi video kama saizi ni usiku sana manane, mtoto amelala na mimi nimechoka, unakuta nimefight sana mpaka nirekodi video. Yes guys, anyway, so niende kwenye point ambayo nataka niongelee leo ni hivi. Ni kwamba nataka niwajulishe watu wote, kama wewe unasafiri mara ya kwanza, kuna vitu vingi sana vya kuzingatia na kufuatilia. Lakini kitu kikubwa muhimu, mtu yeyote ukifika airport humfahamu, humjui ametokea wapi, alafu amekuomba wewe umbebee mzigo. Umeona? Inawezekana hata mtu akawa ni mzungu, umeona? Akakuomba tu, wewe unaenda wapi? Ah, naenda Ujerumani. Ah, na mimi naenda Ujerumani pia. Ah, okay. Na unajua mimi na mizigo mingi, unaona siwezi kushika mkono huo, begi langu limejaa, kina mbona nisaidie, uniingie kwenye begi lako. Mtu akikuomba kitu kama hicho ukatae, kwa sababu huwezi kujua umo kwenye hilo begi au kwenye huo mzigo mtu ameweka kitu gani. Mwambie samahani, mimi sikufahamu, unifahamu, lakini sitaweza kukubebea mzigo wako, samahani sana. Umeona? Hata kama alionyesha dalili zote za kutaka urafiki na wewe, au alikupromise kwamba mkifika hiyo nchi unaenda atakusaidia au atakulipa au vyovyote vile itakavyokuwa, please please ukatae, kwa sababu huwezi kujua umo ndani kuna kitu gani. Na mbaya zaidi kama mtu umfahamu kabisa. At least kama mtu unamfahamu unaweza kumwambia okay, na unaniruhusu niangalie au naomba niangalie umeweka kitu gani. Umeona? Lakini pia bado sio rahisi sana, kwa sababu mtu kwanza kutoa, kwanza kukagua mzigo ndani, huwezi ukajua mtu ameficha vipi vitu au ameweka vipi vitu vyake. Huu ni ujumbe kutoka kwa kakaangu mmoja, kama nilivyosema anaishi hapo Ujerumani, ndio amenipa message hii ili niwafikishie, kwa sababu anajua nina channel na baadhi ya watu wanasikiliza. Umeona? Ndio maana ameona ashare na sisi kwa namna hii hapa. Umeona? Nashukuru sana kakaangu pia kwa kunikumbusha au kwa kunipa kitu kama hiki nishare na watu wengine kwa moyo wako mzuri, kwa sababu ni kweli kwa namna moja au nyingine naamini video kama ikiwafikia watu wengi basi itaweza kuwasaidia. Yes guys, watu wanapotoka, watu wanapotea kwa ajili ya kubeba mizigo ya watu ambao hawajui kumbe ndani kuna vitu vya ajabu au vitu hatari. Yes guys. Kwa hiyo video ni fupi tu, ni hicho nilikuwa nataka niongelee. Lakini guys, so mimi sina la ziada kwa leo, ni hayo tu nilikuwa nataka niongee mawili matatu. So kama una swali lingine basi unaweza ukaniandikia kwenye Instagram yangu au unaweza ukacomment hapo chini, na kama nitaweza kulifanyia video basi nitaweza kulifanyia video, sio guys. So mimi sina la ziada, ila kama huja subscribe hakikisha una subscribe please please please, na share kwa watu wengine pia ili wapate kuelewa kuhusu haya mambo, sio guys. So kama una lolote unaweza ukacomment. Mimi sina la ziada mpaka next time. Bye.